Watavuna kwa kelele za furaha, watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, watavuna kwa kelele za furaha.
Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha, watavuna kwa kelele za furaha.
Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 12 aya 16 hadi aya 21. Yesu akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, na vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, Mpumbavu wewe, usiku huu wa leo anataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Neno la Bwana.